Mheshimiwa, katika mwendelezo wa maeneo ambayo serikali tumewapa ndugu zetu wa JKU kuendelea chini ya Kanal Daima. Changamoto mheshimiwa hapa ni ile ile ilikuwa mwanzo, lakini sasa hivi umeshatufungulia mlango wa mabati, nafikiri kazi itaendelea. Wanafunzi oye! Wanafunzi wetu oye! Makamu wa pili anasema mbona sauti ndogo? Wanafunzi wetu wazuri oye!
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa Makamu wa Pili, hapa ni Kihinani ambapo tuna madarasa 12. Hapa ndo tulipoanza yale madarasa 4 ya mfano yako nyuma yako kama unavyoona, ambayo yamemalizika 100%, madawati tu ili wanafunzi wasome mle kwenye madarasa haya. Kwa hiyo madarasa 12, 6 yako mbele yako, 4 yako nyuma yako ambayo yamekamilika. Na hapa kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa tumekwama issue ya bati, tulikuwa tunataka, lakini umetamka asubuhi kwa sababu mabati tayari nilikuwa nayo. Vijana wameanza kazi na wanaezeka. Wakishaezeka kazi za ndani tayari tumeshapigwa foundation pale, ni kutia tarazo ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi tupo na tunakuahidi kazi tutaifanya kwa weledi, kwa wakati na itamalizika kwa muda ambao umetupangia wakuu wetu. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika mapema na salama tukiwa wazima. Mimi kwa kweli sina mengi, lakini nashukuru kwa sababu kama alivyosema mkuu wa mkoa, adhabu ya kaburi anajua maiti, maiti ndo sie, lakini sasa hivi nadhani tutaanza kufufuka kwa sababu madarasa tulikuwa tunaingia darasa watoto 120, 130, lakini kwa mpango wa Rais aliozungumza kwamba tunajenga madarasa tupunguze wanafunzi madarasani ili tuweke katika watoto wajue kusoma, kuhesabu na ufaulu mzuri. Kwa hapa tulipo nimeshukuru sana, na inshallah Mwenyezi Mungu naomba utupelekee shukrani zetu kwa Rais na wewe pia uliohudhuria kuja kutuona. Tukikabidhiwa madarasa haya, kwa ufupi kila darasa litakuwa na watoto 60. Kwa hiyo lengo tutakuwa tumelifikia. Lakini jengine tu labda nipigie msumari aliposema mwakilishi, baada ya kujengwa haya madarasa, kwa kweli kila ninapopita, mwalimu sekondari ipo, naambia Kihinani hapana sekondari, mwalimu sekondari ipo, Kihinani hapana sekondari. Lengo la Rais apunguze watoto madarasani, lakini eneo tunalo mojawapo hapa na jengine lile pale. Kwa hivyo naomba ukija mradi mwingine lile ghorofa moja na sie tuwekewe pale ili tupunguze, kwa sababu wanafunzi wetu wakitoka hapa wanaenda Chuini, Mbuzini na Bububu, ni mbali. Nazidi tukiangalia kwamba sasa hivi kuna haya mambo ya udhalilishaji. Ili tupunguze udhalilishaji ni kuweka maeneo ya skuli karibu na wananchi tupate kuwapunguzia. Kwa hayo machache nasema asante sana. Walimu oye! Wanafunzi oye!
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Mfenesini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kanal Daima, Mkuu wa JKU Zanzibar ambaye pia ni mkandarasi wetu, mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar, Meya wa manispaa hii, viongozi mbalimbali mliopo, wapendwa sana walimu na wanafunzi wetu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na salama na tukaweza kukutana hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja kuona. Bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri amefurahi sana leo kunileta hapa. Na mimi nikiri kazi ambayo nimekuja kuiangalia iko vizuri na inaridhisha.
Nimeangalia madarasa yale ya mfano, kwa kweli yamekamilika 100%. Tarazo zipo tayari, umeme uko tayari na mafeni yanapepea. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Kanal Daima, mkandarasi wetu na mkuu wa JKU Zanzibar, pamoja na timu yake kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya.
Makofi.
Ukiacha kazi hile ambayo ipo nyuma yetu, madarasa haya ambayo yako mbele yetu, asubuhi tu ya leo nilitoa kibali ya kuwezeka. Haijafika hata masaa mawili, nimekuja tayari mafundi wako juu wanaezeka na bati tumeanza kuziona. Kamanda, nakushukuru sana. Unajua, mara ya mwanzo tuliposema kazi hizi tunawapa vikosi, tulipata shida sana. Wako waliomwambia Mheshimiwa Rais vikosi hawawezi, kazi hizi zitaharibika, wako. Lakini Mheshimiwa Rais ana uono mkubwa sana. Amesema kazi hizi tuwape vikosi vyetu na watafanya kazi vizuri. Na mimi Kanal na kuhakikishia salamu hizi zitafika kwa Mheshimiwa Rais tena leo. Kawaida yangu mimi nakuwa silazi. La jana la juzi ngaja nikasema leo huwa sifanyi hivyo. Mimi la leo linafanywa leo. Kwa hiyo nikushukuru ni sana Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako, kwa kweli inatia moyo. Nilimwambia Kanal pale mwanzo tulipoanza, mimi sitasema kwa ujumla wake, mimi nitasema kwa mujibu wa eneo lilivyo. Kanal, tokea tumeanza tunakwenda vizuri, lakini hapa pametia fora. Hili linatupa moyo sana kuona kwamba mwelekeo wa kazi yetu hii, tukifika mwishoni mwa mwezi wa 6 tutakuwa tuko kwenye hali nzuri. Na mimi niungane na naibu waziri, Mheshimiwa Rais atakapokuja tunataka sijue lipi la mfano. Yote ayaone haya ndio ya mfano, yote yawe ya mfano. Awe na choice mwenyewe, akiamua kuangalia huku aangalie, akiamua kwenda upande mwingine aangalie, akiamua kwenda pala pengine aangalie. Yote yawe yamependeza, mazuri, na vijana wetu waendelee kusoma vizuri kama utaratibu tulivyoupanga serikali. Niwahakikishie walimu wangu, maombi yenu tumeyasikia. Bahati nzuri naibu waziri ameyasikia vizuri sana, na najua kuna mpango mzuri ambao umeshawekwa kwenye bajeti ijayo, na hili watalizingatia. Lakini na zawadi nyingine ambayo Rais Mwinyi ameniambia niliseme hili nikiwaona walimu. Najua mna masikitiko ya siku nyingi, kazi mnayofanya ni kubwa. Nasema Mheshimiwa Rais bwana, sisi hata tukishatoa nauli basi tutakuwa hatupati kitu, mambo yanakuwa yamebaki kidogo sana. Lakini wahakikishie, ili atalisema mwenyewe, msije kunisemea jamani, ili na kudokezeni, msije kunisemea. Naamini, sisemi lini, lakini naamini mwaka huu unaokuja wa fedha huu, penye uhai, ombeni dua uchumi wetu uwe mzuri. Huu utakuwa mwaka wa neema sana kwa walimu na watendaji wengine. Mheshimiwa Rais ana nia thabiti sana kuhakikisha walimu mnafundisha katika mazingira mazuri. Lazima tuwathamini walimu, kazi mnayoifanya ni kubwa. Nyinyi ndio tanuri la kupika kila mtaalamu anapita hapa, daktari anapita hapa, injinia anapita hapa, mchumi anapita hapa. Kwa hiyo kazi mnayoifanya niwahakikishie serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi inathamini sana. Nikushukuru ni sana walimu wetu kwa kuendelea kutuvumilia, lakini naamini nimefarijika sana. Nimeambiwa madarasa yakimalizika tutatoka kwenye darasa watu 120 tutakuja mpaka watu 60. Tutafanya na kazi nyingine mbeleni, hata 60 tuwapunguze, msomeshe vizuri. Basi nimalizie kwa kuwashukuru nyote ambao mmefanikisha namna moja ama nyingine lile ombi la mkuu wa mkoa la madawati kuwapa vikosi. Mimi nataka niwathibitishie vikosi wamalizie kazi yao vizuri. Unajua wanasema mcheza kwao Hii kazi ikimalizika vizuri yote, tunayo nafasi ya kufikiria vitu vingine. Na sisi tunawatizama wale ambao wamefanya kazi nzuri zaidi. Hatuna sababu ya kwenda kutafuta mtu wa mbali tukachukue China wakati hapa tunayapata. Basi na hilo tunalitizama kwa mtazamo wake. Nakushukuruni sana, asanteni sana kunisikiliza.